Katika ulimwengu wa kisasa wa mtandao, tuna mifumo miwili mikubwa inayohusiana na internet. Mtandao wa uso kwa maana ya surface web na mtandao wa giza kwa maana ya dark web. Wakati mtandao wa uso ni sehemu ya mtandao tunayotumia kila siku ya maisha yetu, kama vile kutembelea tovuti maarufu, mitandao ya kijamii na kufanya manunuzi mbalimbali. Mtandao wa giza ni sehemu ya mtandao inayojificha ambayo inatoa uhuru mkubwa wa mawasiliano na shughuli mbalimbali, lakini pia inakuja na hatari na changamoto nyingi sana. Mtandao wa giza ni eneo linalotumia teknolojia maalum kama Tor browser, na kwa kawaida unapatikana tu kwa kupitia njia za siri zinazofichika. Hapa watumiaji wanaweza kufanya shughuli zinazohusiana na siri kubwa, uhuru wa kujieleza na hata shughuli za haramu. Ingawa sehemu kubwa ya mtandao wa giza inatumiwa kwa madhumuni halali, lakini pia ni sehemu inayotumiwa kwa shughuli za kiharamu kama biashara ya kuuza watu, dawa za kulevya, silaha pamoja na udukuzi wa taarifa. Katika hadithi hii tutachunguza jinsi mtandao wa giza unavyofanya kazi, faida na hatari zake, na jinsi unavyohusiana na masuala ya kisheria na usalama mtandaoni. Hii ni dunia inayovutia sana, lakini pia yenye changamoto nyingi, na ni muhimu kuelewa vikwazo na faida zake kabla ya kuingia kwenye dark web. Mtandao wa giza, yani dark web, ni sehemu ya mtandao ambayo haipatikani kupitia injini za kawaida za utafutaji kama vile Google, Bing au Yahoo, na mara nyingi inahitaji programu maalum kama vile TOR kwa maana the Onion Router au I2P kwa maana Invisible Internet Project ili kuweza kuifikia. Mtandao huu umeundwa kwa njia inayolenga faragha na usiri mkubwa sana, na mara nyingi hutumiwa kwa madhumuni mbalimbali, mazuri na mabaya. Na katika ulimwengu wa kisasa wa mtandao, tunayo mifumo mitatu ya internet, yani surface web, deep web pamoja na dark web. Surface web hii ni sehemu ya mtandao inayopatikana kwa kila mtu kupitia injini za utafutaji kama vile tovuti za kawaida tunazotembelea kila siku. Mfano wa surface web ni sehemu za mtandao ambazo zinaweza kufikiwa moja kwa moja kupitia injini za utafutaji kama vile Google, Bing au Yahoo. Tovuti hizi hazihitaji ruhusa maalum au kuingia kwa kutumia nywila au password ili kuweza kuzifikia na kuzitumia. Lakini deep web hii ni sehemu ya mtandao ambayo si rahisi kufikiwa kwa utafutaji wa kawaida. Mfano ni akaunti za benki, data za serikali au faili zilizoundwa na nywila au password maalum. Mifano ya deep web ni pamoja na akaunti za barua pepe kwa maana ya Gmail, Yahoo Mail au Outlook. Akaunti za benki mitandaoni kama vile CRDB Online Banking au NMB Mobile Banking. Lakini dark web ni sehemu ndogo ya deep web ambayo imefichwa kwa makusudi na inahitaji zana maalum ili kuweza kuifikia. Dark web ni sehemu ya mtandao ambao haiwezi kufikiwa kwa kutumia kivinjari cha kawaida kama vile Google Chrome au Safari. Dark web inahitaji zana maalum kama kivinjari cha Tor kwa maana the Onion Router au I2P kwa maana Invisible Internet Project ili kuweza kuifikia na kuifungua kirahisi. Dark web mara nyingi inahusiana na shughuli za faragha, lakini pia inaweza kutumika kwa shughuli za haramu. Mifano ya dark web ni Alphabay, Silk Road. Haya ni majukwaa ya kuuza bidhaa haramu kama dawa za kulevya, silaha na nyaraka za bandia. Ingawa mtandao wa giza kwa maana ya dark web mara nyingi unahusishwa na shughuli haramu, kuna madhumuni halali ambayo yanaweza kufanikishwa kupitia matumizi yake. Sasa haya ni baadhi ya matumizi halali ya mtandao wa giza kwa maana ya dark web. Waandishi wa habari, wanaharakati wa haki za binadamu na watu wanaoishi katika nchi zenye ukandamizaji wa vyombo vya habari hutumia mtandao huu ili kulinda utambulisho wao.
Lakini dark web hutoa njia salama ya mawasiliano kwa watu wanaokabiliwa na vitisho kama vile wanaharakati na wanaopinga rushwa. Dark web inatoa nafasi kwa watu kujadili masuala yanayoweza kuwa hatari na nyeti zaidi. Lakini dark web hutumika kwenye kuhifadhi na kusambaza taarifa zilizovuja, ambapo wavuti kama WikiLeaks hutumika kwenye dark web hutoa nafasi kwa watu kufichua habari muhimu bila kuhatarisha maisha yao. Ingawa sio kila kitu kinachofanyika kwenye dark web ni haramu, baadhi ya matumizi yake yanahusiana na vitendo vinavyokiuka sheria na kanuni za kijamii. Lakini yako baadhi ya matumizi haramu yanayopatikana kwenye mtandao huu wa dark web. Uuzaji wa dawa za kulevya. Dark web inatoa majukwaa ya kuuza na kununua dawa za kulevya haramu kama heroin, cocaine, methamphetamine pamoja na ecstasy. Hii ni mojawapo ya matumizi maarufu ya mtandao wa giza. Lakini pia kwenye dark web kunafanyika uuzaji wa silaha na vifaa vya vita. Kuna masoko ambayo yanaweza kuuza silaha haramu kama vile bunduki, risasi na vifaa vingine vya kijeshi. Lakini pia kwenye dark web watu wanauza vifaa vya kutengeneza silaha au vifaa vya kutumia katika uhalifu. Huko dark web kunafanyika biashara ya uuzaji wa nyaraka bandia, mfano uuzaji wa pasipoti bandia, leseni za udereva, vitambulisho vya taifa na nyaraka nyingine za kugushi. Bila kusahau kadi za benki na taarifa za kifedha zinazovuja zinauzwa kwa ajili ya kutumika kwa wizi wa fedha. Lakini nne ni huduma za udukuzi kwa maana ya hacking service. Dark web hutoa huduma ya udukuzi ambazo zinaweza kutumika kuvunja akaunti za benki, akaunti za mitandao ya kijamii pamoja na mifumo ya serikali. Lakini pia huko dark web ndiko kunafanyika biashara za binadamu. Kwenye dark web kuna majukwaa yanayohusika na biashara haramu ya watu, ikiwa ni pamoja na biashara ya ngono, utumwa na unyonyaji na unyanyasaji wa watoto. Dark web ni soko kuu la kuuza taarifa za kadi za benki, maelezo ya akaunti za benki na nyaraka za kifedha zilizovuja kutoka kwa mashambulizi ya kimtandao. Kwenye mtandao wa giza unafanyika uuzaji wa programu za kidukuzi kama vile virusi, ransomware pamoja na trojans, ambazo programu hizi zinatumika kuharibu mifumo ya kompyuta au kuiba data binafsi. Lakini pia huko dark web unafanyika uuzaji na usambazaji wa picha za video za unyanyasaji wa watoto, uhalifu wa kijinsia na matendo mengine ya kikatili au ya kinyama. Na wakati mwingine baadhi ya watu huko dark web hulipa pesa nyingi ili kununua video hizo ili kuona jinsi watoto wanavyoteswa na matukio mengine ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Katika mtandao wa giza kunafanyika wizi wa taarifa binafsi kama vile majina, anwani, namba za simu au data nyingine inayoweza kutumika kwa vitendo vya uhalifu mtandaoni. Sasa je, mtandao wa giza unafanyaje kazi na ni kwa njia gani watumiaji wanaweza kufikia na kutumia huduma zinazopatikana kwenye eneo hili la mtandao? Unaambiwa kuwa mtandao wa giza kwa maana ya dark web unafanya kazi kwa njia ya kipekee sana, ikitumia teknolojia maalum ili kuficha utambulisho wa watumiaji na kutoa faragha. Mfano wa teknolojia ni teknolojia ya kivinjari cha Tor, the Onion Router. Tor ni kivinjari cha kipekee kinachotumika kufikia mtandao wa giza. Tor inafanya kazi kwa njia ya routing ya ziada ambayo inaifanya mawasiliano yako kuwa ya siri kwa kupitisha data yako kupitia seva nyingi duniani. Hii inasababisha data yako kufichwa na kuifanya iwe vigumu kufuatilia unapotembelea tovuti hii kwenye dark web. Sasa, Tor hutumia mbinu ya onion routing ambapo data inatoka kwa mtumiaji na kupitia seva nyingi zilizojificha. Kila seva ikiondoa tabaka moja la encryption kama tabaka la vitunguu jinsi unavyoliona. Na hii inafanya iwe vigumu sana kufuatilia chanzo cha mtumiaji. Na kingine ni kwamba data au taarifa inapotoka kwa mtumiaji inachanganywa na data au taarifa kutoka kwa watumiaji wengine.
na kufanya iwe vigumu kwa mtu yoyote kufuatilia taarifa yako. Lakini teknolojia ya pili ni ya I2P, yani Invisible Internet Project. I2P ni mfumo mwingine wa kuficha mawasiliano na kutengeneza mtandao wa kificho. I2P pia hutumia njia za kuficha utambulisho wa mtumiaji, lakini tofauti na Tor, inazingatia zaidi kwenye mawasiliano kati ya watumiaji wa mtandao wa giza. I2P hutumiwa na watumiaji wanaotaka kuzungumza kwa usalama au kupakia na kupakua maudhui kwenye dark web bila kuacha alama yoyote ile ya mtumiaji. Sasa, watumiaji wanapotembelea tovuti za dark web, seva hazijulikani na zinatumia anwani maalum za URL ambazo hazipo kwenye mitandao ya kawaida wa tovuti. Seva hizo ni Onion kwa Tor au I2P kwa Invisible Internet Project, ambazo aina hii ya anwani za mtandao zinafichwa. Mfano, unapoandika www.google.com kwenye surface web, basi kwenye dark web utaandika www.google.onion au www.google.itp kwa kutumia hizi anwani maalum. Mfano, unapotaka kuandika www.google.com kwenye surface web, basi kwenye dark web utaandika www.google.onion au www.google.i2p. Kwa kutumia hizi anwani maalum, watumiaji wanaweza kuficha anwani zao za IP, ambayo ni namba inayotumika kutambulisha kifaa chako kwenye mtandao, na hivyo kuwa vigumu kubaini mahali unapotokea au umekuja kutokea wapi. Tovuti nyingi kwenye dark web mara nyingi haziwezi kufikiwa kwa urahisi kutoka kwenye kivinjari cha kawaida. Hii ni kwa sababu zinahitaji zana maalum kama Tor au I2P ili uweze kufikia dark web. Tovuti hizi pia zina encryption ya hali ya juu sana ili kulinda taarifa za watumiaji au kuhakikisha usalama wa maudhui. Sehemu kubwa ya shughuli kwenye dark web ni biashara za kificho ambazo zinahitaji siri ya hali ya juu sana, kama vile uuzaji wa dawa za kulevya, silaha, nyaraka za kugushi au maelezo ya kadi za benki. Biashara hizi zinahakikisha kuwa malipo yanapatikana kwa kutumia cryptocurrency, ambapo ni aina ya fedha za kijidigitali ambao au mtandao kama Bitcoin au Monero, ambazo hutumiwa na watumiaji wa dark web ili kuficha utambulisho wao na iwe ngumu kufuatiliwa na vyombo vya usalama. Watumiaji kwenye dark web wanaweza pia kutoa huduma za udukuzi kwa malipo ya cryptocurrency kama vile kuvunja mifumo ya benki au akaunti za mitandao ya kijamii. Huduma hizi zinapatikana kwa urahisi kwenye dark web kutokana na faragha inayotolewa na teknolojia ya Tor au I2P. Sasa, ni hatari zipi unazoweza kuzipata ukitembelea mtandao wa giza? Ukitembelea dark web, kuna hatari ya kompyuta yako kushambuliwa na program hasidi, lakini pia kutapeliwa na watu wenye nia mbaya, lakini pia kupakua virusi na program hatarishi zaidi, lakini pia kufuatiliwa na vyombo vya sheria au wadukuzi, kukumbana na maudhui ya mshtuko au yasiyofaa kabisa. Lakini biashara nyingi katika mtandao wa giza ni za ulaghai. Lakini pia unapotembelea mtandao wa giza, kuna hatari ya mtu kujikuta akihusishwa na shughuli haramu kwa kutembelea maeneo yasiyo salama. Sasa ni kwa namna gani serikali na mashirika ya kimataifa yanavyodhibiti shughuli haramu kwenye mtandao wa giza? Serikali na mashirika ya kimataifa hutumia mbinu mbalimbali ili kudhibiti shughuli haramu kwenye mtandao wa giza, dark web. Hii ni kutokana na hatari kubwa zinazotokana na uhalifu unaofanyika kwenye dark web, kama vile biashara za dawa za kulevya, silaha, wizi wa utambulisho na udukuzi. Sasa baadhi ya mbinu wanazozitumia serikali na mashirika ya kimataifa ni pamoja na ushirikiano wa kimataifa na vyombo vya usalama. Hapa tutaangalia Interpol na Europol. Mashirika haya ya kimataifa hutoa msaada katika kushirikiana na nchi mbalimbali ili kupambana na uhalifu kwenye dark web. Kwa mfano, Europol imeunda idara maalum inayoshughulikia uhalifu wa mtandao kwa maana ya cybercrime.
Na inashirikiana na nchi wanachama ili kudhibiti masoko ya mtandao wa giza. Na nchi nyingi zimekubaliana kutekeleza sheria za kimataifa zinazohusu uhalifu wa mtandao. Kwa mfano, Convention ya Budapest ni mkataba wa kimataifa wa kutatua matatizo yanayohusiana na uhalifu wa mtandao, ikiwa ni pamoja na udukuzi, uhalifu wa kifedha na shughuli za kigaidi kwenye dark web. Lakini pia serikali na mashirika ya kimataifa hutumia teknolojia ya ufuatiliaji na uchunguzi ili kudhibiti matumizi mabaya ya dark web. Mfano, teknolojia ya kufuatilia na kupenya Tor, kwa maana the Onion Router, ambayo ni teknolojia inayotumiwa na watumiaji kufikia dark web, hutumika kama kinga ya faragha. Hata hivyo, vyombo vya usalama vimejizatiti kwa kutumia zana za kuchambua mtandao wa Tor ili kutambua watumiaji na shughuli zinazofanyika kwenye dark web. Vituo vya usalama vimeunda mbinu mpya za de-anonymization ili kupenya faragha ya mtandao na kupata taarifa kuhusu wahalifu. Shughuli za kifedha kwenye dark web mara nyingi hutumia cryptocurrency kama Bitcoin au Monero. Serikali na mashirika ya kifedha hutumia teknolojia ya blockchain analysis kufuatilia na kugundua miamala ya kifedha haramu, na hii inawezesha kufuatilia mikataba ya kibiashara au uhamasishaji wa fedha ambazo zinahusiana na masoko ya giza. Lakini pia serikali na mashirika ya kimataifa hutumia mbinu ya uhamasishaji wa elimu na ufanisi wa kisheria. Vyombo vya kisheria hutumia mbinu za kisasa na kutoa mafunzo kwa maafisa wao ili kujua jinsi ya kushughulikia uhalifu kwenye dark web. Hii ni pamoja na kuelewa na kutambua vitendo vya udukuzi, biashara za dawa za kulevya au uuzaji wa nyaraka za kugushi. Serikali mbalimbali zimepitisha sheria zinazohusiana na uhalifu wa mtandao. Hii ni pamoja na kuanzisha sheria ya kupambana na udukuzi, uhalifu wa kifedha na biashara haramu ya dawa za kulevya na silaha. Hata hivyo, kutekeleza sheria hizi kwenye dark web ni changamoto kubwa kwa sababu ya utambulisho usio wazi kwa watumiaji. Kuingia kwenye mtandao wa giza, yani dark web, si kosa kisheria moja kwa moja katika nchi nyingi duniani. Lakini kushiriki katika shughuli haramu zinazofanyika kwenye dark web ni kosa la jinai. Na hii inajumuisha vitendo kama vile uuzaji na ununuzi wa dawa za kulevya kwenye dark web. Hii ni kinyume cha sheria kwenye nchi nyingi sana. Lakini pia kununua au kuuza silaha kupitia dark web ni kosa kubwa na la jinai na linajumuisha adhabu kali ikiwa ni pamoja na kifungo jela. Lakini kushiriki katika shughuli za udukuzi kama vile kupata taarifa za kifedha, nywila za akaunti au wizi wa utambulisho ni jinai ambayo inaweza kupelekea kifungo cha muda mrefu. Kujihusisha na shughuli za kigaidi au kutafuta vifaa vya kusaidia ugaidi kwenye dark web pia ni jinai na ni kinyume cha sheria katika nchi. Kwa kumalizia, mtandao wa giza umeendelea kuwa sehemu ya mtandao ambao ingawa umejificha, umekuwa na ushawishi mkubwa kwa masuala ya faragha, uhuru wa mawasiliano na pia uhalifu wa mtandaoni. Tumeshuhudia jinsi teknolojia kama Tor na matumizi ya sarafu za kidigitali yalivyobadilisha sura ya mawasiliano ya siri na kuwezesha shughuli za aina mbalimbali, halali na haramu. Hata hivyo, kuelewa mtandao wa giza ni muhimu kujifunza zaidi kuhusu madhumuni halisi ya huduma zake, changamoto za kisheria na hatari zinazowakabili watumiaji wake. Katika sehemu hii ya kwanza, tumeangazia msingi wa mtandao huu na teknolojia inayowezesha. Jina langu naitwa Abdul Adam na hii ni Ananias Edgar TV.